Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Sports Kindakindaki. Naitwa Mesful Mnuo na nipo na mdau wa soka, mchambuzi wangu wa soka ambaye ametembelea studioni leo, mgeni wetu kwa siku ya leo, Bwana Yusuf Mwenda, karibu sana.
Asante sana.
Na leo mtazamaji, tutazungumzia kuhusiana na michezo kwa ujumla wake, hasa mchezo wa soka, namna ambavyo umekuwa ukiendeshwa nchini kwa maana ya uendeshaji, lakini pia mfumo mzima wa soka. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Labda kwa wale ambao hawakufahamu Yusuf Mwenda ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Yusuf Mwenda Mwisendi, hususan niite dokta wa michezo, kwa sababu mimi ndio mwenye kutibu maradhi yanayosumbua hususan mpira.
Mpira wa miguu, hali ya mpira wa miguu hapa nchini, hali ya uendeshaji wa mpira wa miguu kwa ukiutazama hapa nchini Tanzania, uko vipi hasa?
Hali ni maumivu. Mimi kwa mtaalamu, mimi ni mtaalamu wa physical training instructor wa kijeshi niliyohudhuria kozi daraja la 3 level 3. Vitu ambavyo navyoviona katika michezo Tanzania tunakuwa ni wababaishaji. Yaani tunakuwa ni bla bla, yani maneno mengi, hakuna utendaji. Kwa sababu siwezi nikasema kwamba mpira football tunasonga mbele, hapana, bali tunarudi nyuma. Kwa sababu nikiangalia mfumo wanaofanya au maandalizi wanaofanya sio, yani ni bla bla. Tumeshindwa kuchukua tahadhari za mapema, maandalizi. Hatuna timu ya taifa. Ule ni ubabaishaji. Mtu kuja siku 14 mnamuita kwenye timu, muandae timu. Haiwezi kufanya lolote ndugu mwandishi. Ule mnatangaza, mnaenda kwenye viwanja, mnasifia kwenye magazeti, sijui hii haitatoka. Hamna. Tulikuwa na nafasi na umeangalia mataifa huru tunagombea nafasi hii. Hata haijawahi kutokea. Mimi toka naanza kuangalia mpira, naanza kufuatilia mpira, tulipata kundi jepesi jepesi jepesi, Cape Verde, Lesotho, Uganda, Tanzania. Ni sehemu ambapo ulikuwa na uhakika ile timu hata angepewa hata Jamhuri kwenda kucheza na Cape Verde, tulikuwa tuwashinde, hata Lesotho tulikuwa tuwafunge. Sasa leo hii tunaanza kupiga ramli kwa vidole. Oh, tunaomba huyu tumfunge Mganda, yule kula afunge. Hatuko na nafasi. Tumeshindwaje kwa hata nafasi ya pili? Hata Uganda akatuzidi mpaka sasa hivi Uganda ameshajihakikishia. Kapiga nje ndani Cape Verde.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tumekuwa ni wababaishaji. Hilo tendo mimi mwandishi wa habari, ndugu mtangazaji, naliona mimi kwangu linanikera sana.
Sasa kwa timu ya taifa ilifanya vibaya kwenye ile michuano. Ni nini hasa, ni yupi hasa tunamlaumu? Kwa maana ya ni mfumo wa ligi, ni mfumo ambao umekuwa ukitengeneza wachezaji ambao wamekuwa wakienda kwenye timu ya taifa, ni kocha ama ni maandalizi kwa ujumla, kwa maana ya wawezeshaji wa timu ya taifa kushiriki kwenye hii michuano?
Tunatakiwa tuje na kitu kinaitwa mbadala. Nimejaribu kila njia hii nimeshindwa. Sasa tunataka tufanye mageuzi. Kila mwaka mimi nagombea nakosa. Sasa leo nije na mbinu gani waweze kunielewa? Maandalizi miaka yote ni ubabaishaji ule. Sasa tunataka tubadilishe. Kwanza, kitu cha kwanza watusikilize ushauri. Ina maana hapa na nikitoka kwako hapa baada ya muda katika uwezo nilivyofundishwa na mimi ninavyojua, maki mimi ndio mtaalamu. Kama wewe ulivyo mwandishi, ukimkuta mtu mbabaishaji anababaisha kazi yako, unajua inakuuma sana. Sisi tumeshavumilia sana. Sasa leo hii tunajitoa kwa dhati kwamba naanzia, ndio maana nimekuja kwenye uzuri, nimeanza na vyombo vya habari na Watanzania wapenda soka wanisikilize na wapenda michezo. Mimi ni mwalimu wa michezo yote. Kwanza naanza na football yenye wapenzi wengi duniani. Football hii mnayosemea mbadala ni kubadilisha mfumo wote wa jinsi tunavyoita timu ya taifa, jinsi tunavyokuwa tunaiendesha. Kwanza tuwe na mabadiliko kwenye vilabu. Tumekuwa si wa kweli kuanzia vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga, kama wamezaliwa na baba mmoja. Ile ndio itakuwa izae timu bora ya taifa. Na utaratibu unaotumika sio na upinga. Tukiwa na wachezaji waliokaa kambini. Mimi nikiniuliza, mimi mwana michezo, mwalimu, mchezaji awe physically lazima awe na uvumilivu wa mapafu, huyo yuko fit, misuli, moyo, vitu vitatu. Yaani ndio unamuona mchezaji. Sasa unamkuta mchezaji wa mpira wa miguu, sisi wataalamu tulikuwa tunasema Nikimwangalia huyu mchezaji najua huyu anacheza mieleka, huyu anacheza boxer, huyu anacheza mpira.
Mm. Ndio.
Alivyojengeka, ana ustahimilivu wa misuli na mapafu na moyo.
Mm. Ndio.
Anaweza kuhimili misuli yake katika dakika 90 na akafanya maajabu.
Ndio.
Kupiga shuti likaenda, akatoa pasi, akaweza kuvumilia dakika 90.
Mm. Kwa hiyo mtaalamu, unataka kuniambia kwamba kwa maana ya mfumo wa ligi tunakwama kwenye mfumo wa ligi ama tunakwama kwenye kuandaa wachezaji kwa maana ya wale watu ambao wamekuwa wakihusika kwa maana ya benchi la ufundi?
Huyu yuko fiti. Maandalizi sijui wanapewa muda gani. Narudia tena kukwambia hivi, mchezaji aweze kucheza timu ya taifa ukaona maajabu ni kwanza miezi mitatu, siku 90. Hapo akiwa anatengeneza misuli yake, kukaa tayari, kuwa utayari, physical training instructor iwe ndani ya mwili wake, mapafu, misuli, moyo. Hapo ameshajenga misuli, mapafu yanamruhusu, moyo unamruhusu kusukuma damu. Huyu ndio mchezaji ameiva. Sasa ukimuita mchezaji siku 14, sijui nitampa ushauri rais wa TFF tunavyotakiwa kufanya. Ni aibu. Na nimejipanga kweli kweli. Nachotaka tunataka tucheze World Cup 2022 inafanyika Qatar. Si ndio hivyo nafikiri mwandishi wa habari sikosei.
Ndio hivyo.
Sasa maandalizi yanatakiwa tuanze sasa. Na unakuta kwamba unamwandaa mchezaji siku 14, unamtafutia hoteli kubwa. Hiyo gharama moja matumizi kwa mchezaji inafika 100,000 na. Mwandae mchezaji kwa siku atumie shilingi 10,000 kwa miaka mitatu, au mzalendo, na mnawaambia kwamba tunawajenga hawa kwa ajili ya hili.
Mm. Umesema kwamba umejiandaa. Ni nini hasa ambacho unatarajia kuifanya ili kuwezesha timu ya taifa ya Tanzania kuweza kushiriki michuano hiyo ambayo itafanyika Qatar, michuano ya kombe la dunia? Tutegemee nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kitu cha kwanza nilichojiandaa baada ya kutoka kwenu hapa, naenda kumuona rais wa TFF kumshauri, kwa sababu mimi binafsi mimi waka sishindwi. Kwa nini yule ashinde mimi nishindwe? Mbinu zangu nazotaka kuja nazo na kumwambia rais wa TFF, kama akinisikiliza, TFF atakaa miaka mpaka aje achoke mwenyewe aseme basi, anataka wafanyie wa Tanzania kushirikiana na mimi na uwezo wangu mimi niliofundishwa. Mimi ni mwanajeshi, siwezi sishindwi. Napanga mbinu yangu kumteketeza vizuri, siwezi kushindwa. Yaani mbinu zangu sio kwamba nakwenda kujaribu, nakwenda kufanya. Kwa sababu moja, nishafundisha mpira kipindi cha watoto wadogo enzi mwaka 97. 94 nilifundisha, 97 nilifundisha katika mitaa ya watoto walikuwa kuanzia miaka 12 mpaka miaka 10. Yaani nilichukua primary na form 1. Nikatoa zawadi mbuzi mtaani mwaka 94 hiyo. Alafu na 97 nikarudia. 94 nilitoa jogoo. Na mimi mwenyewe nikawa na timu inayofundisha.
Mm. Mm.
Katika mechi nilizocheza, nilicheza mechi 16 mpaka finali.
Mm.
Sikufungwa, nilidraw mechi moja na zote nilishinda na nikachukua kombe.
Mm.
Nikarudia ya pili mbuzi, kombe la jogoo mwaka 94 hiyo.
Kombe la jogoo hilo. Eh. Mm.
Nikarudia tena mwaka 97 tukatoa beberu, timu yangu ilichukua, haikufungwa, haikudraw, nilishinda.
Mm. Eh. Mm. Kwa hiyo ukachukua makombe yote mawili, kombe la mbuzi na kombe.
Nikachukua beberu kwa mara ya pili. Toka hapo sijafundisha mpira.
Mm.
Sasa nimeangalia jinsi tunavyochezewa.
Mm.
Mimi ndio dokta, kwa sababu naona haya maradhi. Dokta, mgonjwa anapoingia hospitali ukamuona wewe dokta ambaye ndio profession yako, roho inakuuma, hata kama ulikuwa unatoka unaweza kwenda kumfanyia operation.
Mm.
Sasa mimi nimeshaona upuzi unaochezewa. Sasa mimi nasema naweza.
Mm. Kwa hiyo unazungumzia kwa maana ya kupewa mikoba ya timu ya taifa ama unazungumzia kwa maana ya kukabidhiwa benchi la ufundi?
Ni kukabidhiwa benchi la ufundi. Nazunguka nachotaka kukifanya kama rais ataniruhusu, rais wa TFF Wallace Karia, na kwenda kila wilaya, naanzia Tanzania bara. Kuna mikoa ambayo nimeona kuna vipaji, nitajikita zaidi, nitaanzia Mbeya, nitakuja Morogoro, nitakwenda Kigoma, nitakwenda Mwanza, nitakwenda Shinyanga, nitaenda Tabora, nitaenda Kusini. Hiyo mikoa nimeona ina vipaji, nitaenda Zanzibar, nimeona ina vipaji. Mimi nataka nichukue mchezaji wa chini na kwenda katika wilaya, nataka naorozesha wilaya ina kata ngapi. Naenda Kyela ina kata ngapi? Ina kata 20. Nataka timu za kata zote zishiriki. Nachagua yule anafaa. Namwangalia mchezaji kuanzia miaka 20 basi au 22. Wale wachezaji niwaandae kwa miaka miwili mitatu.
Kwanza ndani ya siku 90 wakiwa wanapata mafunzo mazuri ambayo ni kuweka mwili tayari kwa ajili ya maelekezo ya football ya kisasa, ambayo ni kukontrol na kutoa pasi na kupiga basi. Ndio mpira wa sasa.
Na hiyo inafanana kidogo kwa namna ambavyo academies zimekuwa zikifanya. Ni tutegemee labda academy ya soka au tutegemee ni mfumo upi hasa ambao utakuwa unatumia au wachezaji utawakusanya utawaweka kambini, au ni tutegemee mfumo upi hasa?
Mfumo wangu naotaka kuutumia, tunaweka kambini kama tunavyokaa askari kambini. Tunaona kama askari wanavyoweka kambini. Hatutaki mfumo wa gharama. Kwanza ndani ya miezi 6 tuonyeshe. Kwanza mfumo ule unachukua wachezaji wako 50, unawachuja upate wachezaji 36. Ukishachukua kwamba umeshaona hawa wanafaa, unaomba sehemu kama kambi ya jeshi, kwa sababu ni timu ya taifa. Hao ni askari wetu, tunawatuma kuwakilisha upande wa mpira. Wanatoka na bendera ya taifa. Tunapokwenda kila siku tunakuwa tunapigwa kama mbwa mwizi. Mimi unanikera sana. Wale wachezaji tunawaandaa, tunaomba kama kambi, kama Kinoko. Mchezaji ana kitanda na godoro, anapewa chakula vizuri kinachostahili kujenga mwili, anakuanzia chai, chakula cha mchana, analala. Ndani ya miezi 6 naomba friend match na timu yoyote nipewe timu, nionyeshe mfano kwamba maandalizi yangu ni haya. Ndani ya miezi 6 mtaona utofauti uliopo. Tusitegemee ndani ya siku 14, narudia tena ndugu mwandishi, kwamba siku 14 unawaita wachezaji alafu tegemee maajabu. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza wachezaji wa Tanzania wanacheza vizuri sana. Wakishamaliza inaporudi, zinapokwenda dakika 70 ulimi umeshatoka, kwa sababu hawana physical ndani ya timu. Hata timu zote za ligi hakuna timu iliyoko fit. Zote mimi naziona ni unfit, zinacheza chini ya kiwango. Kuanzia Simba nimeona wakicheza kule na AS Vitalo, unamwona mchezaji wanakutana kubambikia, wa Simba anachomoa mpira, ananyoshwa hapo, anashindwa kuunasa mpira, hana endurance ndani ya mwili. Wanawaleta watu wakubwa, sijui kutoka mwalimu wa viungo kutoka Tunisia anakuja na gema hela. Hakuna, wapo walimu ambao ni wataalamu wa kutengeneza wachezaji. Na sisi hatuna kawaida ya kumtengeneza mchezaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kitu ambacho tunakosa kwenye timu ya taifa lakini pia kwenye timu za ambazo zinashiriki ligi ya Tanzania ni kwamba ni walimu wa viungo kwa wachezaji.
Hatuna. Ni maandalizi na viongozi wanaoongoza sekta za michezo, sio Karia ndio sijui, kwa sababu Lawrence Kaja siwezi nikamlaumu, hajamaliza hata miaka miwili mitatu. Kwa hiyo siwezi nikamwambia kwamba, ila tutamfuata kumsikiliza na kumshauri wataalamu. Maana sisi ndio wataalamu. Tusiwe nyuma, wataalamu tujitokeze. Mimi najitokeza kuongea vitu hivi kwa sababu ninajibu mbadala. Jibu lile kila siku limefeli. Sasa mimi nakuja na jibu mbadala ambalo ndio tiba. Ndio mfumo wangu huu naongelea mimi.
Ni mtazamaji, na imani kwamba unafahamu na umemsikiliza mkufunzi wa soka anakuambia kwamba kuna changamoto kubwa sana kwenye uimara hasa wa wachezaji, jambo ambalo limekuwa likipelekea kwamba timu ya taifa inafanya vibaya. Kumbuka kutuandikia maoni yako, lakini pia kumbuka kutuambia kile ambacho unadhani kifanyike ili kuweza kuimarisha mfumo na namna ambavyo timu zetu zimekuwa zikicheza, tuweze kupata matokeo ambayo ni matokeo ya kuridhisha na matokeo ya kuweza kutufikisha mbele zaidi, hasa kusongesha soka la Tanzania mbele zaidi. Mkufunzi, umezungumza mengi, umeniambia wewe ni mwalimu wa viungo.
Na
Timu zetu za vilabu ambavyo vimekuwa vikishiriki mashindano ya kimataifa na vyenyewe pia vimekuwa vikisumbua mbali ya kuwa na wachezaji wa kimataifa. Ni nini hasa kinatakiwa kifanyike kwa upande wa vilabu?
kwa upande wa vilabu, kwa sababu jeshini hicho upande wa physical training tunayo. Wao wanaandika barua kwenda kwa mkuu wa majeshi. Tunaomba walimu wa physical training kabla ya ligi, inatakiwa ujiandae siku 90 uwe fit ndio ushiriki, ndio ukabidhiwe kwa mwalimu wa mpira wa miguu. Kwanza mwalimu wa viungo ndio nafasi yake siku 90, alafu ndio akabidhiwe. Sasa wewe nenda sasa muone mwalimu wa mpira wa miguu akuelekeze, lakini ukiwa uko fit.
Bana, nikushukuru sana kwa kuungana nasi studio, na kama una lolote la mwisho la kuambia watazamaji, la kuambia wapenzi wa michezo, wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania.
Mimi sina la ziada, bali namwombea rais wetu wa TFF awe msikivu. Ushauri huu niliongea hapa na wewe, kwa hiyo na ushauri huu nimeuandika, nimeudraft vizuri, Nitampelekea, nitaenda, nitakaa naye, nitatafuta nafasi nimuelekeze, hata kama akinisikiliza itakuwa ni faida kwa taifa kwa ujumla. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana ndugu mtangazaji.
Ndio, asante na karibu sana Bwana Yusuf Mwenda kwenye kipindi kingine cha Sports Kindakindaki.
Shukrani sana, asanteni sana.
Na mtazamaji ni Yusuf Mwenda huyo, mdau wa soka, na imani kwamba umefahamu mengi sana kutoka kwake. Anakuja na mikakati ya kuweza kufanikisha na kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linapiga hatua mbele zaidi. Tuambie ni yapi maoni yako kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter na Instagram. Mimi naitwa Merciful Bunura, hii ni Jamvi TV, nikutakia wakati uliokuwa mwema.